Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Umeenda ulipata umefiliwa na mume wako, kafata mchumba mwingine. Baada ya kumaliza eda ya kufiliwa, mchumba ukamwita aje kujipresente nyumbani. Alipofika tu baba akasema hakuna cha kujipresente wala cha kuleta barua ya kishika uchumba wala nini, unamchukua mke wako hapa hapa, ndoa inakwisha, nendeni. Kisha hakujua mtu isipokuwa watu wenye walijaliwa kuwa hapo, familia ya mama hakuna aliyejua, amekasirika wote. Je, dini nasema aje? Dini namsapoti mzee. Mzee alifanya mambo makubwa ya kidini, ndio gisi inavyostahili hivyo. Kama watu wangekuwa wanafanya kama gisi mzee alivyofanya, wallahi zina ingepungua na vurungu zingepungua na ndoa zingekuwa na baraka. Ndoa leo zimetoweka na baraka kwa sababu tumeongeza vitu vingi vya kimila mila. Leta barua kisha uchumba tuifuatilie kwanza, tuitishe familia ya mama, tuitishe familia ya mwanamume ya baba, sijui baadaye tena ulete mahari, na mahari itaendana kishika uchumba, baada ya sisi itaendana na barua ya ile barua ya mahari iendane sambamba na barua ya kuomba uchumba. Kama utakuwa uliweka laki nzima kwenye barua barua ya kuomba uchumba, basi maana yake mahari itakuwa ni milioni sijui, yani mambo ya maajabu. Familia ya mama hicho kufanya sasa, la, haya ndio yanavunja baraka nyingi kwenye ndoa. Ndoa zinakuwa na matatizo, kisha mnabaki sasa, mkishamaliza kutoa mahari mnafanya na ndoa inakuja. Ndoa ikiisha walima, walima ikiisha reception, yani mpaka harusi je kuisha hivyo watu wanatoka jasho. Harusi je kuisha, baba harusi na simu anafunga, wasimpigie, amekula deni za watu nyingi. Haifai Sheikh, haifai. Baba alifanya kitu kimoja kizuri kweli, alitumia dini na tunampongeza huyo baba, na wababa wengine wote wakisikia hizi habari wafate. Na unasema kama walikukasirikia upande wa mama kuona umeolewa bila hawajui, je, unaweza kwenda kuomba msamaha? Naam, nenda kaombe msamaha, sio vibaya. Hata ukimwomba mtu msamaha hujamkosea, sio vibaya. Nenda kaombe msamaha japokuwa hujawakosea, kwa sababu mtu mwenye tabia njema huwa anajishushaga kila siku. Mtu mwenye tabia njema ni yule anamuomba msamaha mtu ambaye yeye ndo alimkosea. Mtu ndiye alikosea, kiona unaomba msamaha, unakuwa uko mbali na ile lawama ya Allah, wa uhdiratil anfusu shuh. Kuna watu wameumbwa nafsi zao zina ubakhili, mimi ndio nimekosewa, mimi ni watoto wa bwana mkubwa. Kuna watu wameumbwa ni yani kama gisi Ibilisi alivyojigamba mbele ya Allah alipoambiliwa msujudie Adam, akasema ana khairu min, mimi. Kuna watu wako na umimi, mimi umwinyi, hataki kuomba msamaha, anataka kuomba msamaha. Hivyo ndio Allah alivyotuumba sisi wote. Sasa ukiweza kupiga roho yako konde ukaitoa katika hiyo tabia, unakuwa na tabia njema. Na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, ma akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, ni vitu gani vitawaingiza watu peponi sana? Akasema taqwa Allah husnul khuluq, kuwa na ucha Mungu na kuwa na tabia njema. Kwa hiyo katika mama wa tabia njema ni mtu kujishusha. Nenda kaombe msamaha mama zako wadogo, ndugu zako wa mama, hata kama hujawakosea. Mwambie mama, ndio kisi baba alivyofanya hivyo. Niambie mama mdogo, mama mkubwa, ndio kisi baba alifanya hivyo, na ndio dini, zoeni dini, nisameheni mimi binti yenu. Kama nitakuwa niwakosea, kama nitakuwa nimewakazeni, nisameheni, sio mimi sikutaka hiyo hivyo. Na baba na yeye msimlaumu, sio yeye, ni dini. Waelewe, watolee mawaidha. Naam, barakallahu.